Ni jambo zuri na ni jambo jema pia tumeweza kukutana kwa wakati mwingine katika mwendelezo wa simulizi. Simulizi inayojulikana kama Siri ya rafiki yetu anaitwa Richard, ama kwa jina jingine tumemtambua kama Rashidi. Baada ya kuweza kuikamilisha episode ya 34, episode ya 35 hii hapa mbele yetu. Unajua, nikukumbushe machache. Tulishia nyumbani kwa Rashidi. Rashidi akiwa anaongea na mpenzi wake. Mpenzi wake alimwambia, sasa wazazi wangu wanakufahamu, ni muda wa mimi kuweza kujua wazazi wako. Lakini Rashidi alionekana kubadilika kabisa na kuonekana kuguswa katika hisia kiwango ambacho kilifanya aweze kutulia na kuganda kwa muda. Ndiyo. Sasa atajibu nini? Atajibu nini? Kila anapoulizwa wazazi anatoa sababu hii, anatoa sababu ile. Leo atajibu nini? Naomba tuianze episode ya 35. Mimi ninaitwa Genius Amon, nikitokea hapa Empire Studios. Karibu tuianze. Olivia alimuuliza Rashidi, kwa nini kila ninapokuuliza kuhusiana na wazazi wako unabadilika? Shida ni nini? Ama haunipendi? Lakini Rashidi alimwambia hapana. No baby, hapana. Sina maana hiyo na wala haiko hivyo. Sasa Olivia unajua anashangaa. Anambia kama hamna shida na hauna maana hiyo, nini kinachoendelea? Kuna nini? Rashidi alimwambia, hakuna familia, sina familia. Unajua hili neno lilikuwa ni la kushtuka sana, la kushtukiza. Olivia hakutarajia. Ina maana Rashidi hana wazazi kabisa. Olivia alishangaa. Rashidi aliongeza kusema, mama yangu pamoja na baba yangu walifariki. Neno hili liliingia masikioni mwa Olivia likiwa linasababisha huzuni. Lakini hata Rashidi mwenyewe alionekana kutoa neno hili kwa huzuni. Hakuwa anajisikia vizuri kabisa. Olivia alimwonea huruma, akasema, Mungu wangu. Alimkaribia na kumkumbatia akijaribu kuraza kifua cha Rashidi, ama rafiki yetu Richard. Anajaribu kulaza kifua chake pale kifuani kwake. Olivia akijaribu kumpoza na kumpiga piga begani kwa ishara ya kuonesha ameguswa katika kile alichokisikia. Kwa sababu Rashid lile neno lilimtoka akionekana kuwa na huzuni na kujisikia vibaya, basi Olivia alijitahidi kuonesha kuwa ni faraja kwa muda huo. Alimkumbatia na kumwambia pole, pole mpenzi wangu kwa kilichokukuta. Alirudia kumkumbatia tena, lakini akamuuliza, vipi kuhusiana na ndugu zako? Sasa nikiwa namaanisha yule ambaye uliniambia niweze kumtumia pesa mara ya mwisho hapa. Ili swali lilikuwa linazidi kumfanya Rashid ama rafiki yetu Richard kichwa kiume. Olivia alisema, tunaweza tukamchukua huyo ndugu yako, tumlete tu tukae naye hapa karibu, tushirikiane naye, tumtie faraja pia. Lakini Rashid unajua, yani alikuwa anahisi kama kichwa kinauma kila anapojaribu kumkwepa huyu dada. Huyu dada bado yumo mle mle tu, hataki kumwacha. Lakini unajua Richard amejipanga. Alimwambia huyo uliyemtumia pesa ni ndugu yake na dada yangu wa kambo, yani ni mtoto ambaye baba alimzaa huko nje. Kwa hiyo mara kadhaa amekuwa ananipigia simu akiwa anahitaji msaada kutoka kwangu, na mimi huwa ninamsaidia kama ndugu yangu. Lakini huwezi amini, Olivia bado aling'ang'ana na hilo neno. Alisema, lakini kuwa dada yako wa kambo sidhani kama ina make sense bado. Bado tunaweza tukamsaidia, bado anahitaji msaada wetu, kwa sababu kama bado anakutafuta umsaidie, maana yake bado anatuhitaji na sisi. Unajua Rashid aliona njia pekee ya kuweza kuachana na huyu mwanamke ni kukubaliana naye. Alimwambia sawa, nimekuelewa. Ndio. Olivia alimwambia sawa, sasa nimeshaelewa kwamba familia yako sasa hivi hauna.
Ila kuanzia sasa nitakuwa hapa kwa ajili yako. Nitadumu na wewe kwa ajili yako. Iwe ni katika mwanga au katika giza, iwe ni katika mvua au jua, nitaendelea kubaki na wewe. Sijui umenielewa? Hata Rashid naye alisema sawa. Basi tabasamu liliweza kutawala pale kwa kutiana faraja. Ndio. Sasa tuondoke nyumbani kwa Rashidi pamoja na mpenzi wake. Tunarudi sokoni, eneo ambalo ndio eneo letu la kwanza kabisa kuweza kumuona kijana huyu anayejulikana kwa jina la Rashidi. Hapa sokoni sasa, eneo ambalo Rashidi alikuwa anapendelea kukaa na kuhudumia wateja. Leo ndipo Noela mdogo wake yuko pale, ndio akiwa anahudumia, anatoa huduma za hapa na pale. Sasa alipokuwa hapa Noela, kuna rafiki ambaye alikuwa tayari ni rafiki yake na Richard. Kama mnamkumbuka yule kijana kabisa kwenye episode ya kwanza kama sio ya pili au ya tatu. Hizo episode nadhani kuna mojawapo ilimtaja kabisa huyu kijana pale. Huyu kijana alikuwa anamsumbua na maswali. Anamuuliza, nahitaji kujua nini kinachoendelea kwa kaka yako. Alikuwa Noela anakasirika kweli kuulizwa hayo maswali kwa sababu hata yeye mwenyewe anatamani kujua kaka yake yuko wapi, lakini mpaka sasa hivi hajajua. Unaona? Sasa akiwa hapa anaendelea kutafuta namna ya kumkwepa huyu, anamjibu kwa ukali na majibu mafupi ili aache kumsumbua na maswali. Yule binti ambaye alikuwa ni mpenzi wake na Richard au mpenzi wake na Rashidi anayejulikana kwa jina la Angel alikuja hapa. Kumbuka alikuwa ni mtu ambaye amezoea kuja kwa ajili ya kuonana na mpenzi wake. Kwa hiyo tayari ameshajenga marafiki, tayari ana marafiki hapa sokoni. Kwa hiyo nadhani alikuja kwa ajili ya rafiki yake mmoja ambaye walikuwa wamefahamiana kwa siku kadhaa. Sijajua ni nini alichofuata, lakini alionekana ni kama mtu anayehitaji kununua kitu, Yaani kama anahitaji kununua bidhaa, lakini akagundua hana kiasi cha kutosha cha fedha inayohitajika. Kilichofanyika sasa, aliamua kusogea kwa wakala ili aweze kuchukua kiasi cha fedha kutoka kwa wakala, kutoka kwenye akaunti yake ya benki. Lakini aliposogea pale alishangaa. Alimuona Noela anamfahamu, unajua, yani anamfahamu vizuri na wanafahamiana kwa sababu Angel amewahi kuishi nyumbani kwao na Rashidi. Amewahi kuishi na Rashidi, ameishi na Angel, wanafahamiana vizuri unajua. Angel alipofika pale alishangaa sana. Alimuita, we Noela. Unajua hata Noela naye akashangaa. Huyu ni shemeji yake wa muda mrefu sana. Naweza nikasema, sijui niseme ni wifi yake wa muda mrefu, anamfahamu. Naye akasimama akiwa anamuita kwa mshangao. Angel, ni wewe Angel? Kwa kweli ilikuwa ni faraja kwa upande wa Noela kumuona, kwa sababu anajua huyu ni mpenzi wake na kaka. Kwa hiyo kama huyu nimemuona, basi nitajua kakangu yuko wapi. Alifurahi na kumkumbatia kweli. Alifurahi na kumkumbatia. Ndiyo. Hii ni simulizi inamhusu rafiki yetu anaitwa Rashidi ama Richard. Sawa. Sasa katika kuendelea kufurahi na nini, yani Noela ana furaha, anamkumbatia Angel kwa furaha, lakini Angel bado yuko katika mshangao unajua. Akamuuliza, we Noela, kwani unafanya nini hapa? Sasa Noela hakutilia maanani yale maswali unajua. Yeye anaendelea kushangaa muonekano wa wifi yake jinsi ulivyobadilika. Wifi amevaa kimjini, amebandika kucha, ana wigi, amevaa kinguo fulani hivi kinaonesha mapaji, yani kinguo cha wadada wa mjini, sijui tunasemaje, sijui niseme ni shangingi, sijui nisemeje, yani amechetuka hivi kama katiwa limao. Ndiyo. Lakini kipindi Angel anazidi kumshangaa Noela kwa muonekano huu na kufurahia, hata Noela, I mean, kipindi Noela anazidi kuona muonekano wa Angel na kufurahia, Angel naye alikuwa anamshangaa. Alimuuliza, We Noela, unafanya nini hapa? Na kwa nini unafanana hivi? Sasa unajua Noela, yani yeye akijiona anaona yuko sawa. Sasa akamuuliza nafananaje kivipi? Angel akamwambia hivi unavyofanana, kwa nini unafanana hivyo? Kwa nini umevaa nguo za namna hiyo? Sasa kwa upande wa Noela aliona kama vile wifi yake anamtania, kwa sababu haya maisha hajaanza kuyaishi leo, hizi nguo hajaanza kuzivaa leo, na wote wametoka maisha chini, kwa sababu huyu binti Angel aliwahi kuishi nyumbani kwao, ameishi chumba kimoja na kaka yake, kwa sababu ya hali ya maisha jinsi ilivyokuwa. Sasa inakuwaje eti leo anashangaa haya maisha yamekuwaje? Kwa hiyo alihisi kama anatania. Unajua Noela alikaa chini. Alikaa chini akiwa anamuuliza, kwani unazungumza nini dada? Lakini Angel bado aliendelea kuonyesha kwamba yuko serious. Alikaza. Alimuuliza, kwa nini huko hapa, yani kwenye kazi ya uwakala? Unafanya nini hapa? Kwa nini labda haupo shuleni huko au nyumbani kwa kaka yako Rashidi? Kwa nini? Unajua Noela hata yeye mwenyewe alishangaa. Hivi ina maana kumbe hata wifi yake hajui kaka yuko wapi? Alimwambia, unajua unapozungumzia kuhusu kaka, unanikata mapozi. Kwa sababu unajua sisi wenyewe hata sasa hivi hatujui yuko hai ama amekufa, hatujui. Na unapozungumzia kuhusiana na shule, yani shule mimi nishapiga chini ni muda. Na yani sikuweza kumudu yale mahitaji ya shuleni, sikuweza kabisa. Kwa hiyo sikuwa na namna, ilinibidi niachane kabisa na masuala ya shule. Ndio. Kwa sababu hata ada ilikuwa ni kubwa, kwa sikuweza kabisa kumudu. Unajua Angel alihisi kama anataniwa. Alimuuliza, una maana gani unaposema shule umepiga chini, eti ada ilikuwa ni kubwa, una maana gani? Yaani unanitania au kuna sehemu mmetega kamera mko mnanijaribu eh? Mnataka kunichukua video mkanipost mitandaoni. Lakini haya maongezi bado Noela alikuwa anaonekana kuyashangaa. Noela alimuuliza, kwani unazungumzia nini? Mbona sikuelewi? Unajua Noela anamwangalia huyu dada, naona kama yani labda ndo yani kila mtu anamuona mwenzake anamletea utani. Unajua Noela Angel akamwambia, okay, sawa sawa, hebu niambie kwanza mama anaendeleaje? Noela alimwambia kwa kweli mama hayuko sawa, afya yake haiko sawa. Unajua Angel akamuuliza, na utajiri wote alionao kaka yako? Noela akamuuliza, utajiri? Unazungumzia utajiri gani alionao kaka yangu? Kaka yangu ana utajiri gani? Angel akamwambia, kaka yako ana hela. Kaka yako sio mtu wa mchezo tena. Na ninapokuambia kwamba kaka yako ana hela, ninamaanisha Mungu amembariki kaka yako. Kaka yako ni tajiri. Ndio maana nashangaa ni kwa nini huko hapa? Unafanya nini hapa? Noela alisema, kaka yetu amechoka mzigo wetu. Amechoka, tumekuwa mzigo sana kwake. Maisha yamekuwa ni magumu, ndio maana ametuacha. Sasa Angel akamuuliza, kwani ameondoka ni kwa muda gani toka ameondoka? Noela akamwambia, ni zaidi ya miaka miwili mitatu. Ni muda sana toka ametuacha. Angel alishangaa, miaka zaidi ya mitatu. Unajua ni kama mzae, yani kama kuna utani hivi unafanyika. Angel alisema hapana, haiwezekani. Hivi anawezaje kufanya hivi? Jamani, Richard si Richard huyu huyu anaitwa Richard, jina jingine ni Rashid. Ana pesa, ni tajiri, Mungu amembariki. Anawezaje kuacha namna hii tena muache na mama yake? Rafiki yangu msikilizaji, haya yalikuwa ni maneno ya madada hawa wawili wakiwa wanapashana habari, kila mmoja akishangaa habari za mwenzake. Nini kitakachoendelea?
Tukutane katika sehemu inayofuata. Mimi ninaitwa Genius Amon, na kwa sasa ninaweza nikasema bye bye.